Miili ya watoto watano waliosombwa na mafuriko usiku wa kuamkia jana kule Suba, kaunti ya Homabay bado haijapatikana huku kubuniwa tume ya kukabiliana na athari za mafuriko hayo. Kufikia mchana wa leo, polisi walikuwa wamewasili katika eneo hilo kusaidia katika shughuli ya kutafuta miili hiyo. Mafuriko hayo yalichangia vifo vya watoto tisa wakiwemo saba kutoka familia moja, na hofu ya wenyeji ni kuwa muda unazidi kuyoyoma na bado hajapatikana suluhu. Kufikia sasa, baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yamefika katika maeneo yaliyoathirika na kuleta misaada ya chakula, blanketi pamoja na madawa. Watoto hao wanasemekana kutoka kwenye familia mbili tofauti katika vijiji vya Wiga na Nyaburu, huku maelfu ya wakazi pia wakiachwa bila makao. Kwingineko, familia ya mfanyabiashara mashuhuri Joel Nyaseme hatimaye imekubali kufanya mazishi yake mwezi ujao katika shamba lake lililoko Gem, kaunti ya Siaya. Hii ni baada ya mvutano wa zaidi ya miezi 2 kati ya familia yake na nduguze kuhusu mahala atakapozikwa marehemu. Kulingana na mkewe, hatua hiyo iliafikiwa baada ya hatua ya kumzika katika boma lake lililoko mtaa wa Karen jijini Nairobi kusimamishwa na nduguye kupitia ilani ya koti.
Thinking about the Luo people, think about how he loved Gem, think about how he loved us also to have a home here. I changed and said now we put him to rest in the Luo Nyanza home. And that made everything got easy for everybody that, okay, we are taking Joel back to home, and this is the home I was saying, if people can see it, it is a good place, and they can help me put a house and look after me and my children in his home.
Where we're all going to get what we ultimately want, which is a decent burial with dignity for my father.
Marehemu Nyaseme anasifika sana kwa uchoraji wa ramani za baadhi ya majumba makuu humu nchini ikiwemo jumba la NSSF na chuo kikuu cha Moi. Familia hiyo tayari imeanza msingi wa nyumba mpya itakayojengwa katika eneo hilo kabla ya mazishi kufanyika. Joel Omoto, KTN Kisumu.